Bihadha wa nujibu ala asilatikum insha Allah. Hal min sual? Naam. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, samahani nitaenda kinyume na mada kidogo ya leo. Swali langu la kwanza kidogo, eti je, inajuzu mwanamke kwenda hija bila mahramu yake?
Naam.
Na la pili kidogo, je, kunyoa ndevu na suruali ndefu ya kuzidi jicho la mguu, hiyo inaweza kuwa sababu ya kumpelekea kuingia motoni au ni makruhu tu katika dini?
Hadha sual, ili swali la kwanza limesha nijia mimi mara nyingi kwenye kila darsa nikitoa naniuliza. Adhunnu anna lilmani, mimi nadhani mimi ndo nakusudiwa katika hilo swali. Ha? Ni kweli nilikuwa katika kamati ya hija miaka mingi nilikuwa niko napambana na hija na nini, lakini nimechoka. Nilikuwa nahisi kuwa kuna siku hija itapungua bei, lakini misio ilinishinda, nikaweka mikono juu. Na binadamu mzuri ule, ukishinda unaweka mikono juu. Kuna watu wanakuaga wananikumbusha, uliwahi kutamka na voice ikatembea, utashusha. Ni kweli, ndio ilikuwa malengo yangu. Sasa ilinishinda kushusha, nifanyaje? Ning'ang'anie tu? Nimeshindwa. Mwenyezi Mungu anihukumu kwa kile ambacho kiko katika mikono yangu. Nilishindwa, nikatoka, na alhamdulillah leo mahujaji wameondoka. Mwenyezi Mungu awafikishe salama gharimin, wakiongozwa na Sheikh Jamali, wakiongozwa na Sheikh Jamali na Sheikh Hassan Nyamweru, walillahi alhamdu wal minna. Ama kuhusu mwanamke kwenda hija, ukweli wa mambo, subhanallah, ukweli wa mambo, mimi hakuna kitu nakichukia kama kuwa na mpango wa kwenda motoni. Sina huyo mpango wala siutaki kabisa. Walasna majanin hatta nabia dinana biduniani, na hatuwezi kuwa na ujinga mpaka tuuzishe dini yetu kwa sababu ya dunia yetu. Waislamu, mwanamke kwenda hija hana mahram, la yajuzu, haijuzu. Lakini acha tu nikunukulieni dalili za makundi yote mawili ili msikie. Wanaojuzisha kwenda hija mwanamke bila mahram, dalili ni hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kabla ya kiyama akijasimama, mwanamke atakuwa anatoka Madina ila ardhi ila Sanaa, anakwenda Sanaa, hakuna chochote anaokopa isipokuwa dhibu, isipokuwa mbwa mwitu. Wakasema si unaona, isipokuwa mbwa mwitu. Dalili nyingine ni kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, anasema mwanamke akienda hija yuko na majmua amina, yani kundi la waaminifu, anaweza akaenda hija. Hizi ni kauli mbili ambazo zinawafanya wenye kupeleka wanawake bila mahram waone kuwa inafaa. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema asisafiri mmoja wenu, mwanamke yote asisafiri nafasi ya siku tatu isipokuwa we na nani? Na mahram, asisafiri. Wanahyu yaktadi tahrim, na katazo hilo linapelekea kuwa ni haramu, kuwa ni haramu. Wallahu ta'ala alam. Na kaulu ambayo ina nguvu ni mwanamke kutoa kwenda hija bila mahram.
Hija bila mahram.
Wallahu ta'ala alam. Naam.
La pili
La pili, amenyoa ndevu na amekata, amenyoa ndevu na anavaa suruali ndefu, inaweza kumpelekea
inaweza kumpelekea kuingia motoni au ni makruhu tu?
la abadan. Sikilizeni, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunakubaliana kama amri mtume akiitoa inakuwa nini? Amru mtume akikuamrisha inakuwa ni lazima au sio lazima? Lazima. Mtume amesema au fugeni, amesema fugeni. Kwa hiyo tufanyeje? Kama sasa hatukufuga, Mwenyezi Mungu anasemaje? Akasema katika kitabu chake, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim, wajihadhari wale ambao wanakaidika na amri za mtume anapozitoa, wasije wakapatwa na mitihani ya adhabu yumizayo. Tufuge na hakuna shida, ndevu haziwagi zina kilo wala ni tufuge, walillahi alhamdu wal minna. Alafu la pili ni mtu, je, mtu anapokaa hakukata suruali yake ikazidi suruali kanzu ikazidi jicho la mguu, na anaingia kwenye kosa? Ndio, anaingia kwenye kosa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema thalathatu la yukallimuhumullah wala yuzakkihim Wala yanzuru ilayhim wala hum adhabun alim. Watu watatu Mwenyezi Mungu hatawasemeza na hatawatukuza siku ya Kiyama na wana adhabu yumizayo. Akasema katika hao watu watatu, musbilu izarihi, aliyorefusha nguo zake, aliyorefusha nguo yake ikaenda kuwa ndefu. Na kuna haja leo vijana wametuletea ile suna nyingine, sio suna. Wao wanakuwa wako katika ujana wao, wanavaa nguo kafupi akashiki chini, mnakaona kasuruali kanabana huko sehemu za siri, alafu huku anakuwa kuwa tu kama na hivyo. Ukimuuliza kwambia sunna, lakini sio nia yake ni sunna, kwa sababu innamal a'malu binniyat. Ha, innamal a'malu binniyat.
Jamaa anaongezea kidogo hapa, anaongezea kidogo na
Naam.
Sasa je, ikiwa kama atakuwa ni imamu huyo kuvaa suruali ndefu, ukiacha kumfuata anaweza akapita, alafu na Waislamu wakamfuata.
La yajuz, la yajuz, la yajuz, la yajuz. La, asisalishi na ilhali anajua kuwa nguo ni ndefu.
Basi kuna wakati wanapita mbele anasalisha na Waislamu wanamfuata. Sasa hapa
Hapo sasa kiongozi wa msikiti ana masuhulia. Imamu wetu una masuhulia mbele ya Mungu kwa kupitisha watu ambao wamezidisha jicho, kwa sababu ametuharibia sala sisi wote.
nisikilize kwanza
La salata limusbirin, nakuja huko. La salata limusbirin, hana swala mtu ambaye amezidisha jicho la mguu. Sasa huyu ndio anabeba sala zetu. Akibeba hizi sala zetu, ima azipotoshe au aziongoze. Akiziongoza lazima awe amepandisha, sawa. Kuzipotosha ni kuwa ameteremsha. Sasa nani anauliza?
kiongozi.
Kiongozi wa msikiti, la shaka atauliza. Wallahu ta'ala alam. Naam.
Ukiacha kumfuata wewe mmoja tuseme mwingine ukamfuata, lakini wewe kwa vile unaona kama ni makruh tena ni kama inakukulanisha ukaacha kumfuata, je, wewe utapata makosa au
Naam. Kila mtu yoyote ambaye atadiriki jamaa hata nafasi anaona kuwa panamfaa, hakuna bida na nini inafaa. Wakati utaacha jamaa, lazima utafute ingine jamaa, kwa sababu jamaa ni lazima. Warkau maarakiin, usali na wenye kuswali.
kumfuata?
Ha? Umenisikia vizuri? Sasa hapa kama mfano mimi hapa la inakuwaje? Lazima nitafute jamaa nisali msikitini. Hakuna mambo ya kusalia nyumbani. Mambo ya kusalia nyumbani hayapo. Wallahu ta'ala alam. Naam.
Jazakallahu khair.
Naam.
Sheikh akiwa na udhuru
Naam.
udhuru.
Hakuna udhuru wa kuvaa nguo ndefu. Naam. Zakaria nyende huyo wa mwanzo, kisha Zakaria huyo wa mwanzo, ya bunayya sal. Unaona kama nasikia kweli?
Swali langu ni kuna hadithi niliona kwenye hadithi la tukbal salata
Eh?
anayekubalisha
Ah.
ni labda kuna lingine zaidi ambalo la
Thalathatu la yukallimuhumullah wala yuzakkihim wala hum adhabun alim wala yanzuru ilayhim hatta. Hawatizami. Na sharti ya kukubaliwa sala ni mpaka Mwenyezi Mungu aione, aitazame. Hajaitazama mtaka iweje? Hamtazami mwenye nayo wala ni mtihani mkubwa sana. Ni katika kabair. Mnajua kama kurefusha suruali au kanzu ni katika madhambi makubwa makubwa. Katika madhambi makubwa makubwa. Wallahu ta'ala. Alafu simuache tu. Shida iko hapo. Kuna shida hapo? Hakuna shida, ni kukata tu ili tu twende peponi. Ndio maana nilikwambieni jamani, tendeni wema hata kama hamna mpango wa kwenda miguu. Mtende wema kwa sababu kuna kakitu umeswali sana, miaka yote uko unaswali, miaka yote uko unatoa zaka, miaka yote unasoma, alafu uende peponi kwa sababu ya. Inanisikitisha sana. Inanisikitisha sana. Naam, Zakaria.
Mimi ni si swali, ni kama ombi maana sababu na mfumo wa kumuosha maiti, ila wengi imebakia kwenye maneno tu, labda hatujajenga picha sawa sawa.
Naam.
Kama inawezekana tukaonyeshwa hivyo, labda kwa mtu akawa hapo hivyo.
Tutaweka mmoja wanuswali alayhi na tutamsalia. Tusubiri tu tumalize kitabu Ghaslul Mayyit. Naam. Naam. Sal.
Ngoja kidogo hapo tumsome.
Haitafika huko. Naam. Naam.
Nauliza kuhusu hiyo hadithi ya kurefusha nguo,
Naam. Naam.
inasemekana kama ni riwaya mbili, riwaya mbili, riwaya.
Ni nguo mbili. Iwanyo.
Riwaya. Aha.
Sasa inasemekana kama mmoja hauna sala
Abu Bakr. Aha.
ya kwanza.
Aha.
Ya pili inazungumza kwamba maana yake ni mtu wa motoni. Ni hakika mambo hizo hadithi mbili ni hakika.
Ni hakika. Ni hakika. Wala yani sunaona Waislamu, hakuna kitu nilikuwa napenda katika dunia yangu hii kama kuvaa suruali. Tena huyo wakati nilikuwa naivaa inashika kweli kweli. Lakini nilikosa ujanja. Nilitafuta hata kakitu kunitetea ili nijibakilie kama zamani. Mnaelewa vizuri? Nilikatafuta, nikachunguza nipate basi penye nitachegama ili tukikutana na Allah nitafute dalili ya kuweza kuniruhusu. Nilikosa. Nilikosa ukweli wa mambo. Nilikuwa napenda lakini nilishindwa. Nifanyeje sasa? Nilishindwa. Hakuna yani yoyote atakwambia. Kuna mtu anasema lakini mtu akivaa bila kiburi, alafu haya mengine. Mtume katika watu, sikiliza, kuna watu waliunganishaga watu wa ajabu sana. Alisema watu watatu hawatozungumza katika riwaya hadithi nyingine, hawatozungumza na Allah wala hatuwatazama na wana adhabu kubwa. Akataja Ushaimatuzani, mzee mzinifu. Kisha akataja na mtu amezidisha nguo yake. Juu mzee mzinifu unazini unatakana? Hakuna. Na we unapandisha hiyo nguo ina faida? Ukikata, yani kale ka kitu tu kikakata au hivi kanakufaidikia nini? Hivi tu umekarefusha, faida yake iko wapi? Kuna mtu anakuambia ndo kanapendezesha, ili iweje sasa? Iweje? Nataka niulize, kakisha kupendezesha iweje? Wakupende? Wakupende wanani? Wanawake. Wanawake hawanaga mpango na hayo ambayo mnafikiria. Mwanamke kama hauna pesa hana mpango na wewe. Idha shaba sharu almar'i au qalla maluhu falaysa lahu fi widdihinna nasibu. Mtafuteni pesa watawapenda. Wallahu ta'ala alam.